Mungu anaenda kutenda.
Amen.
Haijalishi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haijalishi. Haleluya.
Amen.
Alex, Mungu anaenda kutenda.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mimi najua Mungu anaenda kutenda na ninaamini na niko sure Mungu anaenda kutenda. Bwana asifiwe.
Amen.
Yuko tu karibu anabisha pale mlangoni. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yuko tu anasema niko hapa, akisema hodi, anataka unaomfungulia. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wewe kama pilo unaenda kwa baba unabisha, naye yuko pale anangonga, nani atanifungulia? Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini watu wamefunga lango lao, Bwana ataingilia wapi? Bwana Yesu apewe sifa. Kufunga ni kufunga na cha aina gani? Wengine tumepatikana kana kwamba hatupatikani, wengine tumepatwa na mambo ya kuchukizo, chuki, vita, fitina, lakini naye Mungu yuko mahali pale akuja kuandae ama akuja kubariki, lakini nakuja napata huko kwingine umejawa na huzuni ama masengenyo, kilio, fitina, lakini wakati huo ndio Mungu yuko katika hali njia ya kukubariki, lakini napata umejawa na hali zingine, umesahau. Bwana asifiwe. Wapendwa wa Mungu, tusisahau kana kwamba Mungu yupo. Tuanze kutoka ama tuanze kupokonywa, tuingie katika mambo ya kwingine. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ninaamini ya kwamba siku ya leo Mungu anaenda kurejea na anaenda kurudi na anaenda kutenda. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wacheni tukapate kukaa na furaha. Kwa sababu gani? Sisi hatutaweza na hatuwezi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na hakuna chochote tutaweza kufanya bila huyu Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Nataka tukaamini na tuombe, kwa sababu nasikia mbingu itaenda kufunguka, haijalishi. Haleluya.
Amen.
Hata kama mambo imejazana na imefungana, kunaye mbingu itaenda kuletwa ama itaenda kufunguka kwa ajili ya wanadamu, ama kwa yule ambaye atakaenda kukaa katika karibu na Bwana na yule ambaye atakaenda kujitolea kumwabudu na kumwamini huyu Yesu. Tuamini na tuombe. Baba, kwa jina la Yesu mtakatifu, Mungu mwenye nguvu, asante kwa ajili ya asubuhi ya leo na asante kwa ajili ya masaa. Bwana Yesu, umetutoa mbali, ndiposa tuko hapa tukiwa na jambo Bwana ya kusema ni asante, mtakatifu wa amani, tukiwa na neno lako Mungu ya kukuabudu tukisema uinuliwe katika jina la Yesu. Bwana, umetutoa mbali, tukawa Bwana tunajiuliza ni wapi Bwana tutakayesimama, lakini ingali Bwana najua safari tunaendelea tu. Bwana Yesu, ni asante kwa ajili ya siku ya leo Bwana, tuko hapa tukuabudu. Asante Bwana Yesu, tumeona Bwana ukitenda tu, kwa sababu tumekuabudu, tumekuinua, sababu wewe ni Mungu. Asante hata kwa kipindi Bwana kimetoka na sasa ni kipindi cha mafundisho takatifu, mwana wa Mungu lihai Bwana, niko mbele zako mtakatifu kwa ajili ya madhabahu hii, nikijua kwamba nimesimama tu kama mtumishi wako. Najua kwamba neno ile Mungu umetupatia Bwana, wacha ikapata kuponya na ikapata kufungua wengi na ikapata kurejesha wengi katika tumaini lako Baba yetu, nikijua kwamba Mungu kwa langoni unaenda kuingia Baba, pasija pakatikani mmoja Baba ameondoka katika mikono mwako, pasija papatikani mmoja Baba ametoka katika tumaini lako, bali Yesu kapata kutupata tuko kukungojea Bwana, kwa sababu Mungu utaenda kutuinua kutubariki. Baba yetu, najua huko mahali ya Bwana na uko tu kwa ajili yetu na uko kwa ajili wanakutambua na wale wanakuamini. Baba yetu Mungu, tupatie matumaini, tupatie mamlaka yako Bwana, tupatie Bwana nguvu zako, ndiposa tukapate kusonga mbele na tukapate kusifu jina lako, kwa sababu ni Mungu. Bwana, fungua nafasi ya mafundisho, nina baroko Bwana akatangulia na akashuke, akaachilia wengi wakapata kukombolewa, wengi wakapata kufunguliwa Jehova, wengi walikuwa wameenda chini, bali Yesu kapata kuwarejesha katika tumaini la kweli, kwa sababu ni Mungu wetu. Baba, shuka mahali hapa katika madhabahu hii, ukaachilia nguvu zako. Tunaomba fungua maisha yetu Bwana, ukapata kurejea, kwa sababu neno lipo umetubambia Bwana, umetupatia funguo Jehova ya kufungulisha kile mbingu mpya ambayo Bwana umeachilia kwa ajili ya maisha yetu. Atakaofungulisha Jehova Bwana, na utaenda kufungua kwa sababu ni mwaminifu. Bwana, shuka mahali hapa ukatende, kwa sababu unaweza Bwana. Tunakataa kila pingamizi zote Mungu Baba zinaweza kuwa zimejificha za kutuma kinyume, kufunga Bwana ama kuharibu huduma isiendelee Bwana. Enda Bwana ukapate kutuinua na ukatubariki na ukatuhifadhi kwa sababu unatenda. Barikisha watu wako mahali hapa, ukawatenda na kuwahifadhi kwa sababu ni mwaminifu Baba. Shuka Mungu wetu wa mbinguni ili ukapate kutenda mahali ya Bwana. Uwezo na nguvu na baraka sikatembee juu ya kila mmoja, na sikatembee juu ya watumishi, na sikatembee juu ya watoto, na hata kila mmoja atakayekalia mahali hapa akapate nguvu zako. Katika jina la Yesu tunaomba na hata tumeamini.
Amen.
Amen. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amen.
Hebu ukajisemea kwa moyo wako, Bwana ataenda kunitendea.
Bwana ataenda kunitendea.
Bwana ataenda kunitendea.
Bwana yu karibu, ataenda kunitendea.
Bwana ataenda kunitendea.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amen.
Mimi nasikia mtu akataenda kutendewa kwa sababu Bwana anaenda kutenda mapya na ataenda kutenda kwa sababu yeye ni Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Wakati kunaharibika, jua hapo ndipo mwanzo mpya utaenda kuchipuka. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Mahali ambapo kimeumana, kimeharibika, umeona sasa kimeharibika, yaani kimekaa tu, akieleweki, hakina njia, hapatikani mwingine ila tu Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amen.
Hapo jua kana kwamba Mungu ndipo anaenda kurejea. Ukiwa mahali ulipo, unapotembea katika njia zako zozote, unapotembea, ukiwa unaishi wapi, ukiwa unalala, ukiwa unaamuka, ukiwa unafanya kazi, ukiwa unahubiri, ukiwa unalala, ukiwa unaomba, ukiwa unafanya nini, ukiwa unajenga, amini Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Ukiwa na chochote, unafanya chochote ambacho kinamuhusu Mungu, kinampendeza Mwenyezi Mungu, muamini tu peke yake. Na ukampendeze na ukaweze kumsifu. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Ikiwa unafanya chochote kile ambacho kinampendeza Mungu, amini sana. Bali usiwe unaenda kando na Mwenyezi Mungu, hapo hakuna matumaini, hapo hakuna kumwamini Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amen.
Ukiwa popote unapotembea, amini Mungu. Nataka tukaingia maandiko katika kitabu cha Mathayo 16 ya kwamba kuanzia siku ya leo nataka ukaamini. Kuanzia siku ya leo nataka ukajue kana kwamba kunaye funguo ambapo Bwana aliachilia tangu mwanzo. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna funguo ambao ni za maisha yako, pengine ulinyang'anywa na ukasahau kana kwamba neno lipo linakuahidi, inakuahidi kana kwamba Bwana yupo na alishatumana na ashapeana funguo kwa ajili ya maisha yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sababu neno linatuambia lipo funguo kwa ajili ya maisha yetu. Funguo lako liko wapi siku ya leo? Kama ulikuwa maisha kitambo, maisha kubarikiwa, maisha kuhubiri, maisha kukosa kuchelewa wakati ambapo unakimbilia Mungu, na leo hii unapata pengine ulisahau funguo la maisha yako ilienda wapi? Bwana asifiwe.
Amen.
Hebu kajiulize tu kwa moyo wako, maisha yangu Bwana kitambo ilikuwa mazuri, nilikuwa nahudhuria Bwana, nilikuwa natafuta, nilikuwa nafanya, nilikuwa nabidi kutafuta, lakini leo wengi funguo za maisha yao zilienda wapi? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Joseph, maisha yako kitambo ilikuwa tofauti, lakini leo kulienda aje? Bwana asifiwe. Alex, kitambo kulikuwa kunaenda sawa, lakini leo furaha hakuna, hakuna amani. Siku ya leo unapata wa watu wamekuwa ni kuomboleza. Bwana asifiwe. Funguo za maisha yao zilienda wapi? Nataka tukapate kuandika hapo juu. Ni wakati wa kwenda kurejeshewa funguo za maisha yetu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Funguo zile ambazo tulinyang'anywa kitambo kwa sababu hatukujua ama hatukuelewa kana kwamba maisha yetu itakuja kukua hivi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kuna wakati ulikuwa juu na leo imejipata uko chini. Bwana asifiwe.
Amen.
Akikueleweka kulienda aje, lakini leo hii inakupa matumaini kana kwamba kuna mbingu Bwana anaenda kuachilia. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Nataka sauti ya watu ambao wamefungua mioyo yao mbele za Bwana, ndiposa wakajue kana kwamba Mungu anatumana kwa ajili ya maisha ya watu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mimi ninajua, niko na imani, niko na uhakika tena vizuri sana, bila kuogopa, bila wasiwasi, bila shaka, kana kwamba Mungu wangu anaenda kutumana mimi. Haleluya.
Amen.
Sababu gani? Ukipata ufunuo ya kana kwamba Bwana anaenda kutumana na uamini tu, utaona makuu na utashukuru na utaweza kushukuru Mungu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ukisoma Mathayo 16 pale pale 19 16:19, nataka ukasome mahali pale jamii. Watu wa Mungu, twende haraka haraka. Nasikia kana kwamba Bwana ataenda kutumana na already ametumana.
Ni ile tu kapate kujua na uamini na ujue kana kwamba Bwana yuko njiani, anashuka tu kwa ajili ya kila mtu. Soma hilo maandiko.
Amen. Nitasoma kwa jina la Yesu. Mathayo 16:19. Mathayo 16 mstari wa 19 unasema hivi: Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni,
Yes. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa
na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni.
Kocha. Bwana asifiwe. Nataka ukaanze tena hapo 19 16 19, twende pamoja.
Nami nitakupa wewe funguo za ufalme
Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni,
wa mbinguni, na lolote utakalofunga duniani
na lolote utakalofunga duniani
litakuwa limefungwa mbinguni,
litakuwa limefungwa mbinguni,
na lolote utakalofungua duniani
na lolote utakalofungua duniani
litakuwa limefunguliwa mbinguni.
litakuwa limefunguliwa mbinguni. Hebu rudia tena.
19 tena.
Ehe.
Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni.
Nataka ukaseme ukajisemee sasa ni mimi. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nataka tukarudie tena ukajisemee hiyo andiko ni mimi sasa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nami nitakupa wewe funguo.
Nami nitakupa wewe funguo.
Tuendelee.
Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni.
Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni.
Nataka tukasome ile andiko vile anasema. Ukiamini tu kana kwamba ni wewe unaongelesha siku ya leo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haya, tukasome zote. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni,
Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni,
na lolote utakalolifunga duniani
na lolote utakalolifunga duniani
litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalofungua duniani
litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalofungua duniani
litakuwa limefunguliwa mbinguni.
litakuwa limefunguliwa mbinguni.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wacha tuamini na tuombe. Baba, kwa jina la Yesu mtakatifu, ninasema ni asante kwa ajili ya kipindi cha neno Bwana. Hakika Bwana, siku ya leo nataomba Bwana ukarejeshe fungua maisha yetu, kwa sababu yote Baba liliyofungwa katika maisha yetu, chochote tulinyang'anywa maisha yetu Bwana, chochote tuliibiwa Baba yetu, maisha yetu kapata kuwa shida Bwana. Siku ya leo Bwana umetupa neno la kipekee kana kwamba Bwana umetupatia funguo Baba kwa ajili ya maisha yetu. Chochote Bwana tukaenda kufungua dunia hii, hata mbinguni Bwana kitaenda kufunguliwa Jehova. Bwana Yesu, ninajua kwamba Bwana uko na kusudi, uko na kusudi kwa ajili yetu Baba. Wacha ukaachilia Bwana breakthrough yako, ukaachilia Bwana kurejeshwa kwetu Bwana, kukapatikana siku ya leo Bwana. Bwana, nguvu zako zikaenee mahali ya Bwana. Tajilisha watu wako kupitia hii neno siku ya leo. Tajilisha watu wako Bwana katika imani, ili wakapata kupandishwa juu, kwa sababu Mungu wetu wa mbinguni unaishi wewe milele. Asante Mtakatifu wa amani, Simba wa Yuda Bwana, shuka ili ukapata kutenda, kwa sababu watu wako wako walio Bwana wanakulilia Bwana, wanakuhitaji. Ndiposa Mungu ukashuke na ukatende Bwana, mioyo zao zinakuhitaji Bwana, fungua ukaweze kuonekana. Hili neno Bwana, wacha ikapate kuwaponya mioyo zao. Peleleza Jehova Mungu ili ukapate kutenda, kwa sababu tumaini letu liko kwako. Asante, pokea sifa kwa kuwa unaenda kutenda. Wale wanahitaji Bwana ukatujengee Bwana, enda ukatende, kwa sababu ni mwaminifu. Katika jina la Yesu tunaomba na hata tumeamini.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ninataka tukapate kuliamini kabisa vizuri sana. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hebu nataka ukasome katika hapo tu Mathayo, ndio tuishukulie pamoja. 18 18 18. Pia pale tu Mathayo 18 18. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Matthew 18:18 inasema hivi.
Yes.
Amini nawaambieni,
Amini nawaambieni,
yoyote mtakayofungua, yoyote mtakayofunga,
yeyote mtakayofunga,
yoyote mtakayofunga duniani
yeyote mtakayofunga Duniani
yatakuwa yamefungwa mbinguni,
yatakuwa yamefungwa mbinguni,
na yote mtakayofungua duniani
na yote mtakayofungua duniani
yatakuwa yamefunguliwa mbinguni.
Yatakuwa yamefunguliwa mbinguni. Rudia tena.
18.
18.
Amini nawaambieni, yoyote mtakayofunga duniani
Amini nawaambieni, yoyote mtakayofunga duniani
yatakuwa yamefungwa. Amen. Nirudi. Amini nawaambieni, yoyote mtakayofunga duniani
Amini nawaambieni, yoyote mtakayofunga duniani
yatakuwa yamefungwa mbinguni, na yoyote mtakayofunguliwa mbinguni
yatakuwa yamefungwa mbinguni, na yoyote mtakayofungua mbinguni duniani,
yoyote mtakayofungua duniani yatakuwa yamefunguliwa mbinguni.
yoyote mtakayofungua duniani Yatakuwa yamefunguliwa mbinguni. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ni wakati wa kufungua kile chochote kilifungwa katika maisha yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Iwe ni chochote kile ambacho kilifungwa, ni wakati wa kufungua jameni. Kwa sababu wengi tumekuwa kung'ang'ana, hatupati, hatubarikiwi. Lakini kitambo ulikuwa unaenda unaona mambo inaenda sawa. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini leo hii tunapata hakuna. Leo hii tunapata hakuna, hakuna, hakuna. Bwana asifiwe.
Amen.
Si wewe peke yako, si yule mwingine, ni kama Elia yote ama Kenya mzima inalia kitu moja. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Unapata yule mwanadamu aliyo Nairobi na yule ako nyumbani analia jambo moja, kulia shida, kulia kuliharibika. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa sababu mambo ya dunia itabaki kuwa hivyo na itabaki kuwa kuendelea na itakuja kupita, lakini ili neno la Bwana litabaki. Bwana asifiwe.
Amen.
Neno tu linatuambia yote ya dunia yatapita, lakini neno la Mwenyezi Mungu litakuja kusalia tu. Kwa yule atakayeliamini na kulishika, ndiye atabaki akiwa amesimama. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo linganisha wakati huu na wakati ule ulikuwa wa zamani. Bwana Yesu apewe sifa. Hata kumtumikia Mungu wakati huu hauko kama ule wakati wa kitambo. Wakati wa kitambo ulikuwa tofauti. Watu walikuwa wanamesimama katika njia zile zinaaminika kwa Mungu vizuri. Lakini wakati kama huu watu wamekuwa wa kuenda kando ili wakujitafutia mambo ambao sile watabarikiwa haraka ama wataonekana wako juu haraka, kwa sababu siku hizi zinaonekana wazi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kitambo mambo haikuwa kama wakati huu. Tulikuwa wakati kitambo, unaona watu wako katika hali ya bidii kumtafuta Bwana, yaani kufanya mambo ile ambayo kweli inampendeza Mungu. Unapata hata watoto wadogo wako katika njia nzuri sana, wanasikia, lakini unapata raundi mtoto amekuwa pembe yako, ni kama unazaliwa tu na hiyo shida. Ama unapata watu wa Mungu walikuwa wanapendeza sana kumtafuta Mungu, kufanya yale maagizo ya Mwenyezi Mungu, lakini watu raundi wamefuuza. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wengine kutojua maandiko, wengine kuelewa maandiko, wengine ni kuishiwa na shida zimewafumba, ama wengine ni kupokonywa maisha yao. Bwana asifiwe.
Amen.
Nauliza wapendwa, maisha yako leo hii imesalia kuwa wapi? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wakati ulikuwa unaishi hivi, nyumba ulikuwa una pengine unaona iko sawa. Pata wakati kama huu, kile ambacho kilikuwa naopata nimeweka kiliisha. Pengine wengine walikuwa wameweka pesa zao kwa mabanki, raundi ni kunyang'anywa, raundi ni kuondolewa, raundi ni kuisha tu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ndio nataka tukapate kurudisha imani yetu mahali pale. Siku ya leo nataka nikakurejeshee hili neno la kipekee siku ya leo, ili ukapate kuliamini na ukapate kuichukulia kwa njia la kipekee na kwa njia la kuliamini. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kana kwamba maisha yako haitarudi tena vile ilikuwa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Itabidi tukatae. Kwa sababu gani? Tusipochukua imani na kukataa maisha ya kufinyiliwa, maisha ya kurudishwa nyuma, pasipo watu wa Mungu kuamini na kukataa maisha ya kurejeshwa tena chini. Wakati ambao unainuka tena unarudishwa chini. Wakati watu wa Mungu pengine wanaenda juu wanarudishwa, ama maisha yetu pengine ilikuwa inabarikiwa tena rudi chini. Kama sarakasi za Kenya zimeenda juu. Uchumi ulikuwa wakati ule ulikuwa mzuri, tena umekuwa tena mambo ndio yamekuwa ya kurudisha watu nyuma ama ya kufilisisha watu.
Lakini hiyo yote haijalishi. Bwana Yesu apewe sifa, kwa sababu yule Mungu yuko na anaenda kutumana, hiyo yote ni yake, atarudisha na atafanya.
Amen.
Kwa sababu hakuna mwanadamu atakayesimama aseme mimi niko na uwezo wa kufanya hii ama niko na mamlaka ya kuamulisha chochote kuwe, ila tu Mwenyezi Mungu.
Amen.
Na ukijua hiyo hautababaika na utalilia mwenzako na utalilia mwanadamu, hata kama amepewa mamlaka. Mamlaka ni chini ya dunia hii, lakini mbinguni hakuna. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sababu maandiko yametuambia aje? Hebu rudia tena hapo umesoma, ujue mamlaka iko wapi. Haiko kwa mwanadamu, iko tu katika hili neno. Ukijua tu neno vile nasema, chukua mamlaka.
Amen.
Amini nawaambieni.
Amini nawaambieni. Hebu rudia tena.
Amini nawaambieni, yoyote mtakayofunga duniani
Amini nawaambieni, yoyote utakayofunga duniani yatakuwa yamefungwa duniani.
yatakuwa yamefungwa mbinguni, Na yoyote
Hebu simama mahali pale. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amini ndugu yangu, amini nakuambia leo, tuamini kana kwamba Bwana anasema leo, chochote kile ambacho tutakaofunga ni duniani, kufunga kitakuwa kimefunguliwa wapi? Kitakuwa kimefungwa wapi?
Mbinguni.
Mbinguni.
Amini, amini,
Amini.
Amen.
amini, amini nawaambia.
Amen. Amen.
Bwana anaongea, amini nawaambia, chochote utakachofunga duniani, mbinguni kimefungwa.
Amen. Amen.
Kufungwa aje? Utafunga nini dunia hii?
Kazi ya shetani.
Ni kufunga chochote ambacho kinatawala watu wa Mungu, ama kile kinatawala Kenya, ama kile kinatawala watoto, ama maisha yetu, tunafunga chini ya dunia hii, mbinguni kitakuwa hivyo.
Amen.
Kwa sababu Bwana anasema, naam, amini nawaambieni. Atukisikia tu Bwana anaongea tu kwa sauti ya mbingu, kwa sauti ya mzuri tena, nakuambia tu amini, si mambo zingine. Amini. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ukisoma Waebrania, hebu lisome 11. Ndio nikwambie amini ile inabeba aje. Amini utaamini kama na kwamba hii kitabu unaiona tu hivyo. Amini kile ambacho uoni. Hicho tu kiliamini vizuri sana. Na ukishika vitu vizuri, hiyo ndio Mungu anataka uliamini. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Imani yetu tumeweka wapi? Imani ya watu wengi imeenda chini, imepoeshwa kwa sababu ya shida na furuku na sarakazi. Lakini Bwana anaongelea akwamba tuamini, turudishe katika imani yetu pale mwanzoni, ile neno vile natuambia. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tusibabaishwe na vile sarakasi inanena huku. Hebu soma hilo andiko usikie imani yako iko wapi.
Nitasoma katika waraka wa Ibrania 11 kuanzia mstari wa kwanza.
Hapo tu pekee.
Basi imani kuwa hakika ya mambo
Amani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo,
yatarajiwayo, ni bayana na mambo yasiyoonekana.
ni bayana na mambo yasiyoonekana. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Moja tu imeisha.
Verse 2 imeisha.
Hebu irudie tena.
Basi imani ni kuwa hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana na mambo yasiyoonekana.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tumepewa imani ina gani? Imani yetu ikapate kuwa imani ya nguvu sana. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amen.
Tusiamini ama tusikae maisha imani kwa sababu tunaona hii. Tuamini kana kwamba hatuna chochote, lakini hiyo ndio imani ile ambayo Mungu anataka. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amen.
Ukapate tu kuamini peke yako. Bwana Yesu apewe sifa. Pasipo kuamini, kwa sababu yale mambo pengine ilipotea, ukapate kuamini tu, usipate kulia kwa sababu mambo iliharibika ikakaa. Amini kwa sababu tumeambiwa aje? Hebu rudia imani tena, tukapata kujengwa sana katika imani.
Basi imani ni kuwa na hakika
Imani ni kuwa na hakika
ya mambo yatarajiwayo.
mambo inatarajiwa. Unatarajia nini wewe? Unatarajia Bwana anaenda kutenda nini? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ninatarajia kana kwamba sitakaa katika imani ya kwenda chini, nitatarajia imani ya kwenda mbele na kusonga mbele. Bwana asifiwe.
Amen.
Wewe unatarajia wapi? Unatarajia kwa wenzako ama unatarajia kwa Mwenyezi Mungu? Bwana asifiwe.
Amen.
Hebu malizia inasemaje?
Kuna mtu anatarajia mwenzako akuje hapa amtoe katika shida.
Ni bayana na mambo yasiyoonekana.
Ni bayana mambo inaenda kufanya nini? Isiyoonekana. Wewe niulize mtu tu mahali hapa. Wewe tu unaamini tu wakati ambao unaona kitu kimefanyika hapo ndipo unaamini, ama tu unataka kuamini kana sababu Mungu ataenda kutenda bayana. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hatuaminiangi kwa sababu imeingia. Ati imeingia kwa mfuko, wacha niamini niko na hii. Ama nilikuwa nalia pesa, wakati ambao una pesa hakuna imani mahali pale. Lakini wakati zimeingia kwa mfuko, ndipo naanza kusema kweli niko na imani, nimepata hela. Hiyo ni imani na gani? Ni imani ya saa hiyo, lakini pesa zikiisha imani inaenda. Kwa hivyo watu wa Mungu tusije tukaamini kana kwamba tumejaa mifuko hii na ikiondoka imani imeenda. Kuna watu wanabeba imani kama vile wanabeba virago zao. Bwana asifiwe. Vile unabeba hii Biblia yako tu hivyo, unaenda tu, unaamini tu naenda na hii Biblia yangu tu naenda. Lakini wakati ambapo ukuja kupata huna hii Biblia, hapo tu imani haipo. Ama tu ninaamini kana kwamba nitahubiri kwa sababu niko na hii Biblia tu, lakini kama sina neno ningeweza nikahubiri. Bwana asifiwe.
Amen.
Ama ninaamini kwa sababu hii ngali niko nayo, ninaamini ya kwamba sasa yaani ukiwa nayo sasa hii imani iko sawa, uko na nguvu, uko na amani, uko sawa. Ama mfano kwa unga, kwa nyumba uko na unga, uko sawa, kila kitu umejaza. Hapo niko sawa, sina shida. Bwana asifiwe.
Amen.
Unasikia kwamba uko na furaha, unaweza sherehekea huku ukiambia watu, mimi hakuna mtu anaweza kaniambia. Kama ni gari si niko nayo. Unaamini tu, unaona hiyo iko hapo. Lakini wakati ambapo ikuje upate hayuko, ama upate ile mambo ulikuwa unaamini nayo, unajiringa nayo haipo. Nakwambia hapo kulia ndio itaongea. Si ati ninafurahia kwa sababu iko. Sasa hii ikiondoka umeenda. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Ikiondoka tu umeanguka wewe. Bwana asifiwe.
Amen.
Wapendwa wa Mungu, nawaambia hivi, watu wasije wakapepwa na hali vile inakuja. Wacha niwaambie, hii mambo vile inakuja, inakuja ile wengi inaenda na wao. Kwa sababu wengi imani yao imewekwa kwa hizo vitu. Bwana asifiwe. Wengine wameweka tumaini yao kwa mambo iko tu vile ipo. Lakini hiyo ikikuja tu iondoke tu, isafishwe, iondolewe, ipatikane hakuna. Unapata unasikia mambo, watu wengi wamekuwa, watu tumekufa, kumeenda kumekuwa. Kwa sababu watu wengi ni kama tumeweka imani yao katika hiyo hali. Tusiweke hapo, tuiweke kwa Mwenyezi Mungu. Ndiposa tukapone tukabaki salama. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nataka tukarudi mahali pale tena, ile katika kitabu cha Mathayo, kana kwamba maisha yako kitambo ulikuwa unasema kweli niko sawa. Na kweli Kenya ama maisha ikukuwa hivyo, hata mimi yangu ilikuwa vile niko. Maisha ilikuwa sawa. Lakini leo hii kilishaumana, kilipinduka. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa nini kilipinduka? Kwa nini maisha yako ilipinduka? Hawezi sema. Kwa nini kumekuwa hivi? Hakuna mtu atasema. Kwa nini kunaharibika hivi? Hakuna mtu atasema ukweli. Ila tu Mwenyezi Mungu atumane tu watu waelewe kwa sababu gani hii inakuja, na ni kwa sababu hii, na itaenda kukua kwa nini, na itakuwa haje. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Chochote ambacho vile kinafanyika kiharibike, mwishowe kuna suluhisho, na mwishowe ukweli upo, kwa sababu Mungu wetu hashindwi. Hakuna kitu ambao Bwana atashindwa hata nini. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo nataka kuambia hivi, amini na waambieni, chochote utakachokifunga kuanzia leo, nataka uchukue imani. Tukiingia kuomba na popote unapotembea, ambia Bwana, nilifungiwa hii, nilifungua mambo yangu, nilikuwa kitambo, nilikuwa hii, nilikuwa nafanya hii, lakini leo hakuna. Bwana Yesu apewe sifa. Anza kuambia Bwana, nataka yale nikapata kurejea. Nilikuwa tu chini, leo yuko chini, lakini kitambo pengine ulikuwa juu. Bwana Yesu apewe sifa. Ama ulikuwa jazako napenda kumtumikia Mungu. Yaani ulikuwa masaa kitambo ulikuwa unapenda kuhudhuria Mungu kila wakati, lakini siku hizi nimeboeka mimi. Unauliza mtu kwa nini? Siku hizi nimesikia sina nguvu, ama siku hizi nimeboeka. Siku hizi sioni haja. Siku hizi kumeharibika. Siku hizi watu wamekuwa, watu wameenda, watu kumekuwa. Wewe si wakati wa kumekuwa. Uliza maisha yako ilienda wapi? Ama ile maisha ambayo ulikuwa nayo. Nataka leo tukarudie maisha yetu, kwa sababu Bwana ameenda kutupatia funguo. Bwana Yesu apewe sifa.
Mama yetu kama hukukuwa, nataka ukafungua hicho kitabu Mathayo 16:19. Ujue ile ulikuwa pengine unafanya kitambo, ulikuwa umechangamuka, iliisha, leo hii ukawa uko chini. Pokea mamlaka ya Mungu leo. Fungua yako ukapata kuambia Bwana nirejeshe. Si mwanadamu atakurejeshea, ni Mungu, kwa sababu Bwana neno lipo inasema. Bwana Yesu apewe sifa. Na kile chochote ambacho kimefungwa, hebu soma hapo chini.
Amen.
Hebu soma.
18. Matthew 18:18. 18:18 nasema hivi. Amini nawaambieni, yoyote mtakayofunga duniani yatakuwa yamefungwa mbinguni, na yoyote mtakayofungua duniani yatakuwa yamefunguliwa mbinguni.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kile chochote utakaenda kuanzisha kufungulisha chini ya dunia hii, ujue hata mbingu ikitaachiliwa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amen.
Kwa sababu tumeanza chochote ambacho tumefungiwa chini ya dunia hii, tumefungiwa watu, tumefungiwa mambo mengi sana. Tumefungiwa kabisa katika maisha yetu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tukabaki ni kulia. Tumefungiwa maisha yetu ikabaki kuwa shida. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini leo hii dai, kwa sababu umepewa mamlaka ya kufungulisha. Umepewa authority ya kufungulisha. Bwana asifiwe.
Amen.
Pokea mamlaka, funguo yako iko mahali hapa. Funguo yako ni neno la Yesu, ukaweza kufungua siku ya leo. Kile ambacho kimefungwa chini ya dunia hii, hata mbinguni tumeambiwa kitakuwa kimefungwa. Utang'ang'ana chini, hata mbingu utasikia anga zimefungwa. Lakini kila utaenda kuingia katika imani, uanze kufungulisha ukiwa katika chini ya dunia hii, hata mbingu itaachiliwa tu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amen.
Uanze kufungulisha tu ukiwa chini, useme Bwana nifungulishe, inataka unifungulie hii. Ukitaja ili maandiko, hata mbinguni fungua Bwana, atakuwa kimefunguka, kwa sababu umepatiwa authority wa kunena tu kile chochote unachokitaka. Bwana asifiwe.
Amen.
Chochote utakachoamulisha wewe mwenyewe, hivyo ndivyo itafanyika, kwa sababu kitumia neno peke yake, si kutumia mafuta, si kutumia nini, kutumia neno na uiamini tu, kwa sababu Bwana anasema. Bwana asifiwe.
Amen.
Ati nikifungulisha ile baraka ni zangu, hata mbingu zitaachiliwa. Utasikia tu anga hakuna ngumu, kwa sababu umefungulisha chini ya dunia, hata mbinguni kitakuwa kimefunguliwa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Umeshikia neema itakushukia vizuri sana. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amen.
Hata kama huko unaomba, ambia Bwana maombi yangu ilienda wapi, na ikamata naanza kufungulisha, wacha Mungu kapata kunirejeshea tafadhali. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amen.
Najua kila ambacho unaambia Bwana tu, Bwana sitaki ukatae na ukatae kabisa. Tena mwambie Bwana sasa nataka neema ikakuje, ishuke tu nipate kuona utofauti. Utaiona vizuri sana. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa nini usione? Kwa sababu neno hili Yesu katudanganya. Na iwezi katudanganya siku moja. Lipo litutie nguvu kwa wale ambao wanaenda kukufa katika tumaini lao. Leo hii nataka ukafungue mamlaka yako leo. Bwana asifiwe.
Amen.
Hebu hiyo nataka ukasomee hiyo. Mama yangu hakusikia maandiko 16:19. Asikie. Fungo yako ilifichwa, ukabakishwa nini? Jue sasa, rudi kwa ile neno, tafuta funguo ya maisha yako, utaipokea. Hata kama watoto walienda wapi, fungua na hii maandiko ipo. Maana hiyo funguo tu ukisema tu naingisha Bwana, fungulisha hao watu wangu, nimewafungua kwa jina la Yesu. Kwa nini Mungu asifanye? Kwa sababu ameahidi.
Amen.
Neema ya Bwana ikatukalie tu. Yesu, tusoma hiyo nini haraka? 16:19.
Matthew 16:19 nasema hivi: nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni,
Yes. Utapewa funguo za ufalme wa mbinguni.
na lolote utakalofunga duniani,
Tumeanza funguo, utafanya nini?
nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni,
Sema hivyo mama yangu, mimi sasa. Ni mimi sasa nitapewa ile funguo sasa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Chochote nitakachofanya nini?
na lolote utakalofunga duniani
Lolote ambao utakachofunga hapa duniani, kwa sababu umepewa funguo.
litakuwa limefungwa mbinguni,
Hivyo tu. Bwana Yesu apewe sifa.
na lolote utakalofungua duniani
Kupitia ile funguo,
litakuwa limefunguliwa mbinguni.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Funguo lipo kwa ajili ya kila mmoja. Bwana Yesu apewe sifa. Wengine tumepokonywa kweli, Lakini nataka tukarudi mahali pale, kwa sababu Bwana ametufunulia. Tusihangaike. Ashatumana kwa sababu tukapate kujua hili neno. Tuliisahau kana kwamba ametupatia funguo ya kufungua maisha yetu. Bwana Yesu apewe sifa ya kufungulisha kile chochote kilikwama, wa kufungua watoto wetu, wa kufungua biashara zetu, wa kufungua watu wa Mungu, wa kufungua kanisa na hata wa kufungua chochote unataka. Bwana Yesu apewe sifa. Chochote utakachofungua, kwa sababu umepewa funguo kufungua. Ulikuwa mwimbaji wa juu, mambo ikaenda chini. Ambia Bwana nataka tena. Bwana Yesu apewe sifa. Hii wiki nilikuwa naambia Bwana, hii sitaki yale nilikuwa Bwana, nilikuwa hivi na leo hii kumeenda aje Bwana Mungu? Nini hii sasa? Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu gani? Tulisahau neno lipo. Lakini usijali. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana ametumana. Bwana ametumana kwako, Bwana ametumana kwangu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haijalishi kazi ya shetani zilikuja asifanye nini. Ukisoma John 10:10. Hapo inatuambia kazi ya shetani ilikuja kufanya nini? Hebu soma hapo 10:10 haraka haraka tumalize, kwa sababu nasikia kwana kwamba usipokuwa na mamlaka hii ya kufungulisha tu na uamini, hakuna kitu kingine, hakuna kungojea mwenzako akuje kuambie tafadhali nimekuja. Ni Mungu tu akuje kwako. Ukisoma John 10:10, vile mwizi alikuja kufanya, lakini hakufanya hivyo ashinde. Ni majaribu tu, lakini unajua hapo mbele inasema nini. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana alikuja akaleta nini? Usikwamie hapo, ukufia hapo.
John 10:10. Yohana 10:10 inasema hivi. Mwivi huja ila aibe
Mwivi huja ile aibe, shetani,
na kuchinja na kuharibu.
kuua tu kuharibu.
Mimi nalikuja ili wawe na uzima.
Lakini nani alikuja mahali pale ukapata kuwa na uzima?
Yesu.
Ya?
Yesu.
Yesu ametokea wapi? Shetani ameanza kuja kuchinja, kuua, kuharibu. Lakini Yesu ameingilia mahali pale ukafanya nini? Ukapata kujua kana kwamba amesema ako mahali pale ili ukapate kuwa na uzima. Hebu irudie tena.
Mwivi haji ili aibe. Mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yesu hapo ndipo alipitia hapo. Alikuja kwa ajili yetu tukapate kuwa na uzima, tena na uzima tele tele. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hapo hakuna shetani ameingililia tupate uzima. Shetani amemalizia kazi yake kuua na kuharibu mahali pale. Lakini mbele Yesu ameingilia kana kwamba ametuahidi uzima, tena kuwa na uzima wa milele. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kazi ya shetani hakuna mahali anasema nitakuja nikubariki, nikuharibu tu, nikumaliza kama vile anamaliza watu wa Mungu. Anamaliza kile ambacho kimeumbwa, anaharibu, kuua. Hiyo ndio kazi ya ule mwovu. Lakini ujua kana kwamba lipo tumaini Yesu ametupatia ili tukapate kuwa na uzima wa milele. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Uzima wa milele utapatikana kwa ile neno, kwa sababu Yesu ametuahidi uzima. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka watu wa Mungu tukapate kufunguka macho na tukafunguliwe kabisa. Kwa sababu gani? Wengi tumefungwa katika mioyo, tumefungwa mawazo, tumekamatwa akili, tumekamatwa. Tusimtumainie Bwana. Wengine tunakumalizwa, usikuje kuhubiri neno. Hata wengi wamefungiwa vipawa vyao. Wamefungiwa wasikai hubiri neno la Bwana. Kwa sababu kazi ya mwovu tumeijua. Lakini Bwana ametupatia mamlaka ya kufungua. Fungua maisha yako. Fungulisha, uingie maombi ya Bwana. Ile yote lifungwa, nisije nikakuabudu Mungu wangu, nisije nikaenenda nawe, nisije nikakaa maisha mazuri, nikaa maisha ya taabu. Nimekataa kwa jina la Yesu. Naanza kufungulisha maisha yangu ikapate kuwa. Wengine tukanyang'anywa iliyo nzuri, tukapewa mabaya. Wengine pengine ulikuwa na Land Rover, ukapewa baisikeli. Wengine pengine ulikuwa na unamwimbia Mungu vizuri, hiyo neema kapata imeenda. Imeenda. Kama si shetani alikuja kuharibu. Lakini nayo si bure, hiyo si hoja. Sababu Yesu yuko mahali pale atupatie. Lakini jua kana kwamba mamlaka ipo, ukapate kuifungulisha kile unachotaka. Bwana Yesu apewe sifa. Kile unachokitaka kiko hapa, kwa sababu Bwana anaenda kufungua. Na ujue Bwana yupo mahali pale anaenda kubisha aingie Usio umefunga, usio na ujana na mawazo, Yesu asikose kuingia ili akapate kukuletea hilo neno ama ile kitu unahitaji. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nataka tukasimame juu. Shida zimezidi kwa sababu ya kuona yale ambayo inaendelea. Lakini Bwana umenena aje? Leo jua fungua maisha yako iko. Haijalishi kama mambo inaenda kuisha, mambo inaenda kuanguka. Bwana yupo anaenda kurejesha mahali pale. Bwana Yesu apewe sifa. Tukiabudu tu hivyo tu. Ingia tu peke yako arani kwa ajili ya amani. Mwambie Bwana jambo. Ili Bwana akapate kushika hiyo neema ikapate kukuongoza. Mwambie Bwana nakuomba tu. Hii mamlaka na neema niachilie siku ya leo. Isikanipite ikabaki kuwa ni yangu. Nataka hiyo jambo kaichukulie mbele za Bwana. Mwambie Bwana, nikuomba Yesu. Nipatie hii funguo tu kuanzia siku ya leo. Hiyo funguo ya maisha yangu Bwana. Ya kwenda kufungua kile changu kilifungwa. Watoto wangu walifungwa, wakapewa maisha ya shida, maisha ya kuhangaika. Wengine ni maisha ya wizi, ni maisha ya kuharibiwa. Lakini leo Bwana nipatie tu hiyo neema nikapate kufungua tu. Ukoo wetu kalifungwa na giza. Neema yako Bwana ikatutoshe siku ya leo. Katika jina la Yesu Baba.
Na Bwana Mtakatifu, Bwana umenipatia funguo na mamlaka Jehova ya kufungulisha baraka zangu.
Naomba Bwana kibali hiki kalipokee. Kama hatimaye Bwana kashuke tena Bwana. Ile ulimwengu ilikuandika Bwana.
Asubuhi ya leo Bwana nafungua baraka zangu kwa jina la Yesu Kristo.
Ulimwengu Bwana lakini imebaki na maana Bwana.
Bwana, ninafungulisha baraka zangu Bwana.
Nataka Yesu kashuke tena katika jina la Yesu.
Asante Jehova Mtakatifu.
Bwana Yesu, siku hii kwa leo.
Bwana Yesu Mtakatifu,
Nataka Bwana ukarejeshe matumaini yangu. Nataka Yesu ukarejeshe baraka zangu.
naona Bwana ufunguo katika Jehova,
Nataka ukarejeshe neema yangu Yesu Bwana Mungu. Ndiposa nikapokee tena Baba.
Bwana
Katika jina la Yesu Baba. Nakuhitaji Yesu Mkombozi Bwana. Nataka nitembee na kusimama ndani yako Bwana. Ili nikapate kuona ukuu wako Bwana. Kwa jina la Yesu Mwana wa Mungu hai. Naanzia leo Bwana Yesu. Nataka nyara na kukamata kila cha Shetani. Alifunga maisha yangu Bwana. Naenda kukataa jioni ya leo. Naenda kukataa mchana leo. Kwa sababu ni Mungu wangu. Bwana, nimekataa Bwana. Maisha yangu Bwana ilikuwa kitambo. Ilikuwa ni salama, ni baraka. Lakini leo Bwana, nimekataa kubaki tena.
Ukatukumbuke Bwana, ukatukumbuke Baba, kwa kuwa Bwana umetutumania Bwana neno hili tukapate kujua kana kwamba Bwana hatuko peke yetu.
Oh yes.
Jehova Bwana, hatuko peke yetu Bwana Yesu, hatuko peke yetu, tuko nawe Bwana, uko nasi kila popote, popote tuendapo, popote tunaamiapo, popote tukuitapo Bwana, uko nasi Jehova Jire, uko na kila watu wako mahali hapa, uko nasi Baba yetu, kwa sababu wewe ni Baba. Mama yangu, Mungu wa mbingu, ninaomba ukaishi na watu hawa Bwana, ninaomba ukaishi na maisha yetu Jehova, ninaomba Bwana hili neno vile imetuambia kana kwamba tukapate kuamini tu, kwa sababu Bwana umenena siku ya leo. Tusisahau kana kwamba Bwana kuna mafunguo iko Bwana, umetuahidi kana kwa maisha yetu Bwana haitarudi kuwa vile ilikuwa Bwana. Umetupatia Bwana, umetupatia mamlaka, umetukabidhi funguo Bwana, umetukabidhi mamlaka Bwana, kile tutaenda kufungulisha, kwa sababu funguo hii itaenda kufungua watu, itaenda kufungua mbingu, itaenda kuleta urejesho, itaenda kuleta matumaini, itaenda kuleta uponyaji, itaenda kuleta usalama, itaenda kuleta njia ya maisha yetu katika jina la Yesu. Vile vitu zilikwama, ninaifungulisha kwa jina la Yesu.
Oh yes.
Unduma uliozikwa na kuzama utaenda kurudisha na kufungua katika jina la Yesu.
Oh yes.
Watu walikufa katika tumaini la kiroho. Bwana Yesu, natuma msukumo wa kufungua maisha yao, ukaweze kuwafungua kwa sababu Bwana ulinena. Pokea sifa na heshima kwa sababu wewe ni mwaminifu. Bwana Yesu, pasiwahi patikana mmoja atabaki nyuma kwa sababu Mungu unayeachilia. Pasiwahi patikana mmoja wa kulemewa kwa sababu Mungu ulituma ili neno tukapate kujua Mungu umetutumia neno hili. Bwana Yesu, wewe ndio Mungu na kuna Mungu aliye kama wewe. Pokea sifa Bwana, komboa watu na ukakomboe kanisa na ukakomboe jumla. Hata Kenya yetu tunaifungua na tunaitakia amani na neema na baraka ikaweze kutendea. Bwana Yesu, najua uko na jambo na utaenda kujibu na utaenda kutenda kwa sababu ni mfalme. Kwa jina la Yesu tunaomba na tumeamini.
Amen.
Karibu.
Amen, amen, amen. Pigia mtumishi wa Mungu makofi. Haleluya, haleluya.